Wahenga walisema kutoa ni moyo na sio utajiri. Maneno haya yamethibitika wazi baada ya mwakilishi wa jimbo la Tunguu Simai Mohamed Said kuwapelekea misaada wahanga wa mafuriko yaliyotokea Ubago Cheche baada ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha visiwani Unguja. Na hii ni baada ya kutembelea Ubago Cheche siku chache nyuma na kutoa ahadi ya kuwapelekea baadhi ya vitu muhimu kama chakula, magodoro na nguo, na huku akiwasihi wananchi wa Ubago Cheche kugawana hiko kidogo kwa amani bila kugombana.
Hii si mara ya kwanza, tushapata vimbunga mbunga vidogo vidogo, tushapata watu wakazama katika maboti katika maeneo ya bahari. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini hili ni kubwa zaidi. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atajalia hizi mvua zitakuwa za wastani na haya maji yaweze kupita katika njia ambazo zinazostahili au za asili yaweze kutoka. Tunajua ni baada ya miaka mingi pashawahi kutokezea huko nyuma, lakini hili ni jipya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba si siku ya kusema maneno mengi sana, sasa hivi ni mchana. Kwa hiyo naomba sasa katibu wa wilaya pamoja katibu wa jimbo, ndugu yetu wa chama pia katibu pamoja na mwakilishi wa serikali sheha, tukabidhi rasmi. Alafu tena mtajipanga nyinyi wenyewe kama wananchi na viongozi. Nachokiomba tu basi, baada sisi tutapondoka, nyinyi mkae kikao mwenyewe mpange jinsi gani hii sadaka mtaamua kujigawa. Na kuombeni msigombane. Najua kila mmoja anaweza akasema pande wake anahitaji zaidi. Tuwe wastaarabu na tuhakikishe yule anayestahiki basi kinamfikia kila mmoja. Hiyo ndio itakuwa ni furaha yetu.
Mwakilishi huyo wa jimbo la Tunguu Simai ameelezea jitihada anazozifanya kwa ajili ya kupata mota itakayoweza kusaidia katika boti zilizowekwa kwa ajili ya kuvusha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa urahisi zaidi, huku akizidi kuwasisitiza wananchi kujilinda dhidi ya magonjwa ya mlipuko na usalama wao.
Tuna changamoto katika mashine ya boti, na namshukuru leo nimeongea na naibu waziri kwa idara za tawala za mikoa. Ameniahidi kwamba atazidi kuja na mawasiliano Mheshimiwa Shamata kuzungumza na Komodo wa KMKM, na namshukuru pia kamishna wa fire amenielekeza tuende kwa upande wa KMKM ili tuweze kupata mashine ya boti kwa ajili ya fiber kama hali mnavyoona kwa nyuma, ili wapiganaji wetu na wale wanaotumia waweze kuwasaidia. Nimejaribu kutafuta mashine ya boti kwa upande wa kukodi, lakini bado kuna utaratibu wa makubaliano unakuwa ni mgumu kwa sababu ni vitu binafsi.
Nao wananchi wa Ubago Cheche walipokea misaada hiyo watoa shukrani zao za dhati kwa mwakilishi wao, huku akiwa kwa ombi kwa viongozi wa Unguja kuweza kufika katika maafa hayo na kutoa mkono wa pole.
Sisi tunashukuru viongozi wetu kwa kutufariji na kwa karibu na sisi. Tunaambia Mungu atawalipa kheri tu. Kwa niaba ya wananchi wa Ubago na wana CCM wa Ubago, tunashukuru sana viongozi wetu wote wa chama na serikali. Asante sana.
Najisikia furaha sana. Pia nawashukuru viongozi wetu waliotuletea msaada huu.
Naye Sharifa Othman, katibu wa jimbo la Tunguu kupitia Chama cha Mapinduzi, ameshukuru misaada iliyotolewa na mwakilishi na mbunge wa jimbo hilo Tunguu, huku akijisifu kama mlezi kuwalea viongozi hao vizuri.
Lakini nashukuru viongozi wangu wa jimbo langu la Tunguu kwamba wao walikuwa mstari wa mbele kabisa kupigania, na leo wenyewe waandishi mmeona, na leo sio ya kwanza, leo inaweza kufika kama ya tatu kuja hapa kulia nao wananchi wake. Basi Mungu alichojalia kuwapa tayari mmekiona na tayari wamepata. Mungu azidishie heri na Mungu azidishie baraka sana. Na nashukuru kwamba viongozi wangu hawa wawili, wabunge na wakilishi, wako kitu kimoja. Na ndio maana ukisikia jimbo la Tunguu likifanya jambo linafanya jambo, kwa vile viongozi wao ni wako kitu kimoja. Kwa sababu utasikia majimbo mengine mbunge na mwakilishi wako tofauti, lakini sio kwa jimbo langu la Tunguu. Na nashukuru. Na inawezekana mie labda mlezi na walea vizuri.